Basi popote pale ulipo unapotufuatilia kupitia Facebook Live, kupitia YouTube ya Apostle Titus Paul Dumi, tunakukaribia tena katika ibada zetu ya katika ukumbi huu wa Art Gallery ya hapa Mbezi Beach Jogoo Road. Ya kwa wale ambao wanataka kufuatilia kupitia ya usafiri, ukigugu unaweza ukaandika katika Google Map ukaandika Art Gallery ya, na unapoandika Art Gallery basi unaweza kutufikia mahali hapa tulipo kwa urahisi zaidi. Tuko katika kituo cha Jogoo Road na ukumbi wetu unaangaliana kabisa na barabara ya highway kutokea Mwenge na kutokea Afrikana. Kwa hivyo karibu sana ili uweze kubarikiwa katika vipindi vyetu na katika ibada zetu hizi ambazo tunazo, ambazo Mungu wetu huwa anatenda makuu zaidi katika ibada hizi, na huwa Mungu wetu amekuwa baraka sana katika ibada hizi. Basi siku ya leo tunaendelea na somo letu na ni siku yetu ya mwisho linalosema ukombozi toka katika hatia za damu ya vizazi. We are continue with our topic, which we have entitled deliverance from the blood guiltness. Deliverance from the blood guiltness of our generations. Deliverance from the blood guiltness of our generations. So there is a lot of things which happen in our daily life because of the guilt of the blood of our generations, our father guiltness. We are find ourselves, we are become guilt for what our daddy and our mommy did, and that things cause us to suffer and to become guilt. But we thank Jesus who came to redeem us from the blood guiltness. We thank the blood of Jesus, Yeshua Amashia. Kwa tunashukuru juu ya damu ya Yesu Kristo ambayo imekuja kutukomboa katika hatia ya damu. Basi siku ya leo I want to open with me the book of kitabu cha Exodus chapter 12 from verse 1 to verse 7. Fungueni kitabu cha Kutoka ile sura yetu ya kwanza, sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Open with me the book of Exodus chapter 12 from verse 1 to verse 7. Kitabu cha Kutoka ile sura yetu ya 12 tutasoma kuanzia ule mstari wetu wa kwanza mpaka mstari wa 7. Tunazungumzia juu ya ukombozi toka katika hatia ya damu ya vizazi. Kitabu cha Kutoka tunaangalia watu wa kwanza ambao ni taifa la Israel. Yesu mwenyewe alikomboa, lakini kwa mfano wa mwana kondoo. The first people to be redeemed through the blood of the Lamb, they were the sons of Israel. Kwa watu wa kwanza kukombolewa kutoka katika hatia ya damu, the blood guiltness, and they were redeemed through the blood of the Lamb, they were sons of Israel. Kitabu cha Kutoka tukisoma kuanzia ule mstari wetu wa kwanza kinasema, Bwana akanena na Musa. Bwana akanena na Musa na Aroni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa miezi, mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na makutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na wamtwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu yake, na wamtwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu yake au ya watu itakavyokuwa, ya ulaji wa kila mtu, ndivyo itakavyofanyika hesabu kwa kwenu kwa yule mwanakondoo. Mstari wa 5, mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa kati ya kondoo au kati ya mbuzi. Mstari wa 6, nanyi mtamweka hata siku ya 10 naye ya mwezi ule, na Kusanyiko lote la mkutano la Israeli watamchinja huyo mwana kondoo, watamchinja huyo mwana kondoo jioni. Mstari wa 7, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Tunaona hapa watu wa kwanza kabisa kuweza kupewa direction ya kuweza kupata ukombozi nyakati ya Agano la Kale. Mungu aliruhusu Musa watumie mwana kondoo wa mwaka mmoja kwa ajili ya upatanishi, kwa ajili ya atonement, kwa ajili ya remissions of their sins, for them to be redeemed. They were used a lamb as a symbol of Christ Jesus, because this lamb whereby Moses and Aaron and the sons of Israel ambao walimtumia kwa ajili ya upatanishi na utakaso alikuwa ni symbol ya Jesus Christ, kwamba Jesus will come as a lamb of God and he shall shed his own blood and he shall redeem us and he shall purchase us through his own blood. Who? Jesus, Son of the living God. Kwa tunaona hapa wana wa Israeli walikombolewa na hatia zote za vizazi vyao, hatia za laana za baba zao kupitia damu ya mwana kondoo mmoja. Hata ule usiku wa 14, ambapo usiku wa 16 basi wa 15 ambapo Mungu aliweza piga wa Misri kuanzia mzaliwa wa kwanza wa mnyama na mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu. Mungu aliwaambia wana wa Israeli ile siku ya 14 mtamchinja huyo mwana kondoo na kisha damu yake mtaipaka juu ya malango ya nyumba zenu, ili yule malaika wa mauti anaposhuka kuua mzaliwa wa kwanza wa Misri, kuanzia mwanadamu mpaka wa mnyama mpaka wa wadudu, basi watoto wenu wasiweze angamia. Maandiko yanasema wana wa Israeli jioni ile waliweka damu ile katika nyumba zao, na malaika wa mauti aliposhuka kuanzia majira ya usiku, maandiko yanasema alipokuta damu katika nyumba za Waisraeli, yule malaika alicross over, yani alipita juu ya zile nyumba ambazo zina damu tayari olaid, ile damu ya mwana kondoo. Na maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli hawakuangamia, lakini yalipofika majira ya asubuhi, kuanzia Farao mtoto wake wa kipekee wa kwanza ambaye alimtegemea kuwa mlisi, yes, wa kiti chake cha ufalme, naye alifariki na ile roho ya mauti, na watoto wa Misri wote waliangamia kuanzia wazaliwa wa kwanza na mifugo yao yote, na pakawa na vilio kuanzia majira ya asubuhi mpaka majira ya usiku. Na maandiko yanasema ilipofikia usiku wa manane, wana wa Israel waliambiwa waondoke kwao na chochote wanachokihitaji waondoke nacho, wakihitaji fedha, wakihitaji mali, wakihitaji mifugo, wakihitaji dhabihu, wakihitaji dhahabu, waweze kwenda nazo, maana pigo hili lilikuwa ni zito mno. Kwa tunaona mahali hapa Yesu Kristo aliweza achilia uvuvio ndani ya mwanakondoo ili wana wa Israeli wakombolewe na roho ya mauti, na si tu mauti peke yake, watolewe katika nchi ya utumwa wa Misri waingie katika nchi ya Kanani, na si tu Kanani peke yake, waondolewe katika ile hatia ya damu ya vizazi ambayo imekuwa ikiwatesa. Walikuwa katika hatia ya damu ya vizazi, nao wakawekwa huru kupitia damu ya mwana kondoo ambaye ni mnyama mmoja, na pia wakaweza toka na mali nyingi ambazo kwa miaka zaidi ya 430 walitumikishwa, na zile mali zilikuwa sehemu ya mshahara wao, sehemu ya posho yao. Wakatoka na mali mengi, nao wakaingia katika nchi ya Kanani wakiwa na kila kitu chema katika nchi ya Kanani. Sasa ujumbe wangu leo unazungumzia juu ya kazi ya damu ya Yesu Kristo kututoa katika hatia ya vizazi. Kazi za damu ya Yesu Kristo kututoa katika hatia ya vizazi. The work of the blood of Jesus Christ to take us out from the blood guiltness of our fathers. So this is the work of the blood of Jesus to take us out from the blood guiltness of our father. So let us open the book of Leviticus. Leviticus. There is a work Kazi ya damu ya Yesu Kristo Masihi kututoa katika hatia ya damu ya vizazi. Let us open the book of Leviticus, kitabu cha mambo ya Walawi, ile sura yetu ya 5 na mstari wa 14 na 16. My title today is The Work of the Blood of Jesus Christ Masihi to take us out or to redeem us from the blood guiltness. Because through the blood of Christ Jesus, we are redeemed, we are delivered, we are coming out from any blood guiltness, behavior, character, curses, bondage, diseases, through only the blood of Yeshua. Let us open the book of Leviticus chapter 5 from verse 14 to verse 16. Mambo ya Walawi sura ya 5 na ule mstari wetu wa 14 mpaka ule mstari wa 16. Tuone jinsi gani damu ya Yesu ilivyo na uweza wa kutukomboa sisi kutoka katika hatia ya mapigo ya laana ya vizazi, magonjwa, mikosi na balaa zake. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 5, tutasoma mstari wetu kuanzia wa 14. Tutasoma kwa Kiswahili. Inasema hivi: Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtu awaye yote akiasi na kufanya dhambi yeyote, na kufanya dhambi naye akukusudia hiyo dhambi, yani akufanya dhambi kwa kumaanisha, kukusudia, katika mambo matakatifu ya Bwana, ndipo atakamletea Bwana sadaka yake ya hatia, the offerings of guiltness, kondoo mume mkamilifu katika kundi lake, sawasawa na hesabu atakayomwandikia katika shekeli za fedha, kwa shekeli ya mahali patakatifu, kuwa sadaka ya hatia, naye atalipa kwa ajili ya hilo alilolikosa katika kitu kile kitakatifu. Kisha ataongeza na sehemu ya 5 na kumpa kuhani, naye kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume na sadaka ya hatia, naye atasamehewa. Ilikuwa kama mtu alifanya dhambi ya uasi pasipo kukusudia, aliamua kumwasi Mungu na kuyaasi matakatifu ya Mungu, kuasi kumwabudu Mungu aliye hai pasipo kunuia, na kisha akatambua kosa lake, amemwasi Mungu, basi atatoa kwanza sadaka ya mwanakondoo kwa ajili ya ukombozi wa dhambi ya hatia. Lakini pili, ameambiwa ataambatanisha mwanakondoo mwanamume dume asiye na mapembe wa mwaka mmoja, yani hajafikia umri wa kupanda majike, ya maanake ana hatia naye mtakatifu, na kisha ataambatanisha na sadaka ya upatanisho, na pia atatoa na sehemu ya 5 kwa kuhani, na kupitia huyo kondoo atachinjwa na damu yake watamnyunyuzia kama sehemu ya upatanisho kwa kosa lake la hatia. Kwa hiyo tunaona maandiko yako wazi ya kwamba katika Agano la Kale kila kilichotendeka kilikuwa mfano wa Yesu Kristo. Huyu mwanakondoo alikuwa symbol of Christ Jesus. Tukienda kwa makini zaidi kulingana na maandiko, maana yake Yesu Kristo hakukaa duniani kwa miaka 33 na miezi 6. Kama itakuwa Yesu alifuata kanuni ya mwanakondoo mwaka mmoja, maana yake Yesu aliishi miaka 31 tu katika utumishi wake, kwa sababu yeye ndiye mwanakondoo wa Mungu, na mwanakondoo huyu alikuwa anatakiwa kuishi mwaka mmoja, Ambaye hana mapembe wala apandi jike. Kwa kama tukifuata kanuni za Agano la Kale kwamba Kristo aliishi duniani miaka 31 tu, maana yake ile miaka 30 baada ya kubatizwa na Roho Mungu kumshukia na kisha akafunga siku 40 akaianza kazi ya baba yake. Maandiko yanasema ndani ya majira hayo pia Kristo alifika mpaka majira ya kuteswa na ya kufa, tukifuata utaratibu wa mwana kondoo jinsi anavyotakiwa kutolewa dhabihu. Ni kondoo mwaka mmoja tu, asiye na mapembe na asiyejua kupanda jike, na ni kondoo dume. Kwa tukifuata utaratibu wa Torati ya Musa na maandiko haya kwamba Kristo aliishi miaka 31 tu na alimaliza kazi kama mwana kondoo na akaimwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa tunaona mahali hapa atamtoa mwana kondoo pamoja, ataambatanisha na sadaka pamoja na sehemu ya tano kumpelekea kuhani, naye kuhani atafanya sadaka ya upatanisho.
Amen.
Kumbuka Yesu ni mwana kondoo, lakini pia Yesu ndiye kuhani mkuu ambaye yeye ni mwana kondoo, lakini pia ndiye kuhani ambaye yupo katikati ya kondoo na mwanadamu aliyetenda makosa mwenye hatia, ambaye anakuwa mediator, mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa Kristo still he is a lamb of God and also he is a high priest. He is a mediator between human and God. Kwa hiyo tunamwona Yesu Kristo, yeye yupo the boss. He is a high priest. He is a sheep of God. He is a lamb of God. I'm sorry. Rabosando. And also Jesus Christ, he is a mediator between our guilt, our blood guiltness. Yes, he is our mediator. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo from the beginning, hata leo unapokuwa umejua una hatia ya damu ya vizazi, msogelee Yesu Kristo, toa mwili wako kama dhabihu. Offer yourself as a living sacrifice before the Lord Jesus and say, Jesus, I am a sinner. Mimi ni mwenye dhambi, nimetenda maovu Yesu, nina hatia ya dhambi hii. Ijapokuwa hii dhambi si tu ya hatia, lakini hii dhambi nimegundua ni asili ya vizazi vyangu. Makosa kama haya haya baba yangu alitenda, mama yangu alitenda, wajomba walitenda, mashangazi walitenda, mabibi walitenda. Oh Yesu Kristo, wewe ambaye ulilipa gharama na ukamwaga damu msalabani, najitoa maisha yangu na mwili wangu wote kama dhabihu. E Yesu, nikomboe na dhambi hii ya hatia kwa damu yako takatifu. Nitenge na hizi hatia, nitenge na haya makosa, nitenge na hizi laana, nitenge na hivi vifungo kwa damu yako Yesu Kristo. Set me free, O Lord Jesus. Redeem me, O Son of the Lamb, redeem me, O Lamb of God, who take away all our sins, because through your blood you have purchased us, all the tribes, all the nations, you have purchased us through your blood. And redeem me, O Lord, from all the blood guiltness of my forefathers, of my mothers, of my uncles, of my auntie. Let your blood purchase me, and let your blood speak good things and break all the curses which I've inherited from my fathers. Break all the curses, break all the evil deeds, break all the evil behavior which I've inherited from the blood of my father and my mother. Jesus set me free, and he will set you free, say the Lord of hosts. Radosendo rabakarabo jeminda. Redosika rodiasika. Jesus, he is the only one who came to redeem us from the blood guiltness of our Father. He is a Lamb of God, and he is a high priest, and he is a mediator between us and God. Let us see in the New Testament, and then we're going to finish our topic. This title is like this: Jesus Christ, Jesus Messiah. He is a Lamb of God in the New Testament. Jesus Christ the Messiah, he is the Lamb of God in the New Testament church. He is the Lamb. The Lamb which Moses and the sons of Israel, they have used for atonement, for reconciliations, for their forgiveness of their sins.
It was a symbol of Christ Jesus. Lakini katika Agano Jipya Yesu Kristo ndiyo Masihi na ndiye mwana kondoo wa Agano Jipya. Open with me the book of John chapter 1 verse 29 to verse 37. John chapter 1 verse 29 to verse 37. John chapter 1 verse 20, chapter 1 verse 27, 29, I'm sorry, to verse 37. John chapter 1 verse 29 to verse 37. Jesus Christ, the Messiah, he is a lamb of the New Testament. Jesus Christ, the Messiah, he is a lamb of the New Testament. We don't need any lamb. We don't need to slaughter any lamb, any domestic lamb, for our atonement, for our remissions of our sins, for our curse to be broken. Open with me the book of John chapter 1 from verse 29. The Bible reads like this in Kiswahili. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. See the Lamb of God who take away the sins of the universal. All the universal, all the humans kind. Our sins cannot be taken away without the blood of the Lamb, whom? Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, Son of the Most High God. And Prophet John is saying, see the Lamb of God who take away the sins of the universal. Mtazame mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Maana yake nini? Dhambi ya mwanadamu awaye yote aiondolee kwa kusali au kuswali au kwenda kanisani au kwenda misikitini au kwenye nyumba za ibada. Dhambi za walimwengu zinaondolewa tu na damu ya Yesu Kristo, maana Yesu ndiye mwana kondoo ambapo damu yake ina uwezo wa kuondoa kila asili ya laana, vifungo na uovu ambavyo tumelisi toka ndani ya damu ya baba zetu, damu ya babu zetu. Maana yake ile dhambi ya asili iliyo ndani ya damu haiwezi ondoshwa pasipo damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya Yesu pekee ndiyo yenye nguvu kuvunja kila asili ya dhambi, kila asili ya laana, kila asili ya vifungo, kila asili ya mikosi. Only blood of Jesus. Apart from blood of Jesus, there is no remission of sins. There is no for cleanse of our sins. Only by the blood of the Lamb of God, who? Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, Messiah. He is the only one who came to redeem us from any blood guiltness of our fathers. And if you believe in him and ask for his blood to cleanse you and to purchase you, I'm telling you, you shall be free and free indeed from any bondage of the darkness, from any bondage of your family. You shall never die where your father dies. You shall never live in the sins where your father, your mother lives. Because the blood of Jesus also speaks good things. The blood of Jesus transforms us from inside to outside. There is no transformations. There is no reformations without the blood of Jesus Christ. For you to be transformed from any blood guiltness of your family, you have to call upon the name of Jesus. And you have to call upon his blood to cleanse you, to purge you, or to consecrate you, or to set apart your life, or to break all the curses, for you to live free and free indeed. We need the blood of Jesus Christ and the Lamb of God, who came to take away all our sins. Hallelujah. Without the blood of Jesus, we shall remain in the same evil behavior of our father. We shall remain in the same behavior and evil of our families.
Where they died, we shall die. We shall remain in the same curses, in the same poverty, in the same struggling, in the same witchcraft, in the same evil. Only by the blood of Jesus we were purchased, and we are purchased to become like him, to live like him, to behave like him, to have victory like him, to live victorious life like him. Only with the blood of Jesus. We need blood of Jesus for us to be free. Without blood of Jesus, we shall remain the same. We shall fall into the blood guiltness of our Father. Yes, and we shall be in sentence in the high court of God because of our weaknesses. Radosendo. In the book of John, anasema nikamwona mwana kondoo wa Mungu achukua dhambi ya ulimwengu. Akasema ndiye yule niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu. Anasema niliwaambia habari zake. Have spoken concerning him, the Messiah, Yeshua HaMashiach, the Lamb of God. There is a person who come before me, and also he was before me, which means Jesus is not only the Lamb of God, is not only the Messiah. Jesus, he is a God. He is God. He is also of the apostle. He is the only one who said apostle, who said a prophet. He said he was before me. He was before me. He is not only the Lamb of God. He is not only the Son of God. He is God himself who came through his blood and through his flesh to redeem us, to redeem us from any blood guiltness, from any blood bondage, from any blood curses, from any blood sins. He came to redeem us. Himself. Jesus is not only the Lamb of God, is not only the Son of God or the Messiah. He is God himself. John Baptist, he is the greatest prophet according to the mouth of our highest God, Yeshua Jesus. He said, among the children of the woman, there is no any greatest prophet than John Baptist. He is the greatest, and he is the one who approved Jesus. He is the Lamb of God who take away the sins of the universe, who approved. He was before me, which means he is Alpha and Omega. He is the Word of God. He is God himself who came to save us through his blood, through his word, through his Holy Spirit. He who came to save us, who? Jesus, Son of the Most High God. Radosendo. Hallelujah. Hallelujah. Only Lamb of God, Yeshua Jesus. He is the only one who redeems us. Kwa kuwa nawaambia hayo yaliandikwa, haya hayana budi kutukia. Anasema John, anasema huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu niliwaambia habari zake, kwamba atakuja nyuma yangu, lakini alikuwepo kabla yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Waisraeli na ulimwengu wote, ndiye maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho Mtakatifu kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Maana yake mitume wote, hakuna mtume ambaye alikuja na ishara ya Roho akiwa juu yake. Ni Yesu pekee. Yeye si mtume, yeye ndiye aliyeinua mitume. Yeye si nabii, yeye ndiye aliyeinua manabii. Maana hata Yohana anasema alikuwepo kabla yangu, na yeye ndiye aliyenituma nitangulie kabla yake, ili kuandaa njia na mapito ya Agano Jipya. Anasema akishuka juu yake kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka ni huyo huyo Kristo kubatiza kwa maji. Huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka juu kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho na Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Maana Yesu ni mwana wa Mungu, na pia ni Masaya, na pia ni kondoo wa Mungu. Angamu sasa 5 anasema tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili wanafunzi wake wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akasema, Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye ulimwengu wa pili. Tena hata siku ya pili Yesu tena alikuwa mazingira hayo, akawa na wanafunzi wake Yohana Mbatizaji, akamwona Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtazameni mwana kondoo wa Mungu. Na hao wanafunzi wa Yohana siku hiyo hiyo waliamua kumfuata Yesu Kristo. Jesus, he is a Lamb of God. Jesus, he is the Son of the Most High God. He took the form of sonship to teach us how to submit before him, before his word, before his blood, before his Holy Spirit, and before his godliness. So he took the form of him, of the sonship, to teach us how to submit. Because the meaning of become son of God is a total submission to the authority of your Abba Father, of your God. So he took the form of sonship. So for you to become a son of God, you have to submit to the word of Christ Jesus. You have to submit to his blood. You have to submit to his Holy Spirit. And you have to submit to him as God who came to save you and to save me. He is a real God who came in the form of sonship, who came in the form of the Lamb, who came in the form. Oh, Rabasinda Rabasika. We give you praise, Jesus. Jesus, he is a Lamb of God. Let us see the book of Hebrew as we finish. Hebrew chapter 9, verse 11 to verse 14. See, Jesus Christ, Messiah, he is a Lamb of God in the New Testament. He is a Lamb of God in the New Testament. Yesu Kristo Masihi, yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu. Kitabu cha Waebrania 9:11-14. Hebrew chapter 9 verse 11, chapter 9 verse 11 to 14. As we wind up our topic today, Hebrew. See what Hebrew says concerning Jesus. Hebrew chapter 9 from verse 14, verse 11 to verse 14. Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14, nitasoma kwa Kiswahili. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi tena na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu, na mara moja tu katika patakatifu, akisha kufanya ukombozi wa milele. Maana yake Yesu alipokuja, nilikwambia mwanzo, yule ndama, calf, yule lamb, yule mwanakondoo, yule goat, mwanambuzi, they were a symbol of the Trinity. The lamb was a symbol of the Son of God. And God was a symbol of the Holy Spirit. And calf, small cow, was a symbol of God Father. But the precious blood to redeem us was the blood of the Lamb, the Son of God, Jesus, Son of the Most High God. Anasema Kristo hahitaji tena damu ya mbuzi wala kondoo wala mwanandama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia patakatifu mara moja, na kisha akatufanyia ukombozi wa kutoka katika hatia ya damu ya vizazi. Mara moja tu Yesu Kristo aliingia patakatifu kupitia damu yake, akatangazia ukombozi wa kila vifungo vya hatia ya damu ya vizazi. We don't need Christ Jesus to be slaughtered again or to be crucified again. He have already shed his own blood. And when you call upon his holy name, the same blood which have been shed on the cross of Calvary over 2,000 years ago, the same blood will come upon your heart and will cleanse your soul, will cleanse your conscience, will cleanse your mind, will cleanse your spirit, and will cleanse your blood, and will redeem you from any blood guiltness of your father, will redeem you from any blood guiltness Of your mother, and you shall be free. I'm free indeed, because the scripture says so. If the blood of the Son of the Man shall set you free, you shall be free and free indeed. If the blood of the Lamb of God, Jesus, shall set you free, you shall be free indeed. Only the blood of the Lamb, Yeshua Mashiach, can set us free from any form of blood guiltness of our Father. Only the blood of Jesus. You need to call upon his blood. You need to call upon his blood. And the blood of Jesus is everywhere. When you confess your sin, when you confess your sin, when you agree for sure, I'm living according to what my daddy lived. I'm living according to what my mom lived. Oh, I'm living contrary to your willing, oh God. I'm living contrary to your words. But today, Jesus, I've heard your message. Oh, Jesus, redeem me. Oh, Jesus, redeem me. Oh, Jesus, set me free with your blood. Oh, Jesus, purchase me. Oh, Jesus, redeem me. And I shall sing the song of righteousness. Redeem me, Jesus, with your blood. Have suffered enough. Have struggled enough from the sins of my father, from the blood sins of my father, blood sins of my mother. Have been struggled for so long, have been standing falling down, standing and falling down. But today, Jesus, redeem me, Father. Redeem me, my Savior. Redeem me, my Redeemer. Redeem me, Son of the Most High God. Redeem me, Lamb of God, who take away all the sins of the universe. I can do nothing without your blood, Yeshua. I can fail. I can never breathe thee, Jesus. I try to breathe thee, but I'm struggling from the blood guiltness of my father. The same evil which my father falling and the same evil which I falling. Jesus, redeem me today. Jesus, set me free today. Jesus, set me free today. I need your blood. I call upon your blood. I call upon your blood. The blood which speaks better than the blood of God, than the blood of Cain, than the blood of the Lamb. Oh, with your only blood, you enter into the most high place. Oh, in the Golgotha, Radosanda, and you shed your own blood. Today, Jesus, I call upon your blood. I can do nothing, Jesus. This evil deed of my father, which have been forced me, my father, to live contrary to your word, oh, I can never overcome them without your blood being purchased me. Purchase me with your blood, Jesus. Purchase me with your blood, Jesus. Purchase me with your blood, Jesus. I can't do nothing, Jesus. I can never breathe thee without your blood being purchased me, Jesus. And I'm telling you, my brother and my sister, whatever you are watching, Jesus will purchase you. Jesus will transform your life. We have suffered from the blood guiltness of our father for sorrow. David, when he realized why he suffered from the same sin which his father caused him to fall, and the same sin which David he fall again. And not only fall again, also he killed the husband of the woman whom he walked and he slept with him. And then he realized that there is a sin which surrounded him. That's why when you read the book of Psalms, chapter 51, this hour is a theme of this seminar. And I'm going to end up there. Psalms 51. When David, he realized that his suffering is not because he's not born again Christian, but because of the blood guiltness of the house of his father caused him to suffer. The same curses which their father were under, the same curses which himself is under control. The same disease whereby their father died for, the same disease whereby David was suffering. And then he realized that he need to be redeemed, to be purchased with the precious blood of Jesus and the Lamb of God. Psalms 51. This is our themes of this seminar. And I believe your life shall never be the same. Psalms 51 verse 14.
Psalms 51 verse 14. In Kiswahili we call Zaburi 51 verse 14. Psalm, Psalm, Psalms. Made up to Psalms. 51 chapter verse 14. Let me read it in English. See what David is saying. Deliver me from blood guiltness, O Lord God, God of my salvation. My tongue shall singing aloud of thy righteousness. Remember, he was saved, but here see what he said. The first point is saying, redeem me from the blood guiltness of my father's house. Oh Lord God of my salvation, I know I'm a born again, but still there is an iniquity in me, and I'm struggling to overcome this spirit of iniquity. There is an immorality within me, and I'm struggling to overcome this spirit of immorality. There is a spirit of witchcraft in me, and I'm struggling to overcome. And then David, he realized that this iniquity are in his blood lineage, in blood lineage, blood lineage. The same sin which is struggling for, his father was falling down from the same sin, and even he was produced with the same sin which he falling for. See, deliver me from the blood guiltness, O Lord God, God of my salvation. You can be saved, but you are still struggling. You can be a bishop, apostle, teacher, evangelist, or padre. You can be pope. You can be whatever. If you are a human being, if you are a child of the human being, then there is a blood of your father inside of you. I'm telling you, you need to be redeemed. You need to be delivered from any form of the blood guiltness, all through the blood of the Lamb of God, Yeshua HaMashiach, Son of the Most High God, calling upon his blood. Apostle Peter spoke to the people who listened to the gospel, the days of Pentecost. When they heard the gospel, their heart were cut, and they say, oh apostles, how should we do for us to receive this grace? And Apostle Paul, he said, oh, repent all of you in the name of the Lamb of God, and then receive the remissions of your sin through the blood of the Lamb of God, and you shall receive this gift of the Holy Spirit. Because this promise is for all the people who have been called and those who shall respond to the call, all Radosinda, and you shall receive this grace. Redeem me from the blood guiltness, O Lord God, God of my salvation, and my tongue shall sing aloud of thy righteousness. Sometimes you're born again Christian, but when you start to raise up your hand and worship the Lord, when you start to raise up your hand and worship the Lord, the blood guilt of the sins of your father is going before your face, and you fail to worship the Lord with pure heart. Because there is a guilt, you need to be forgiven. Let me finish Hebrew. By his own blood, by his own blood, he redeemed us forever. He purchased us forever by his own blood. Where I end, Hebrew chapter 10 verse 12. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, damu yake mwenyewe, kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu na ndama na ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Kristo Yesu, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, yani sadaka damu yake haina asili ya chembe za kibinadamu, mbegu za mwanamume awa yote. Yeye ni Mungu mwenyewe, haina mawaa. Maana mwanadamu aliyezaliwa kwa mwanadamu ana damu yenye hatia, yenye makosa, yenye madhaifu, lakini Yesu akuzaliwa kwa mbegu ya Yusuf wala yai la mama yake. Kwa damu yake ilikuwa piwa ya Mungu takatifu, ambayo ingeweza shinda vifungo vya dhambi na kushinda mapepo. Itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. And that blood of Yeshua, the Lamb of God, will cleanse you with all Evil deeds, all deadly evil deeds, and will wash your conscience. And after being purified, sanctified with the blood of Jesus, you shall be able to worship the Lord. Hauwezi mwabudu Mungu pasipo kusafishwa kwa damu ya Yesu. Maana yake nini? Yeyote anayesema anaabudu Mungu wa ukweli, Mungu wa ukweli alikuja kama mwana kondoo, alikuja kama mwana kondoo, alikuja kama Masaya, akamwaga damu yake. Mwabudu wa Mungu wa ukweli kwanza lazima asafishwe kwa damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya Yesu pekee ndio inayoondoa matendo mafu ya mauti ndani ya dhamiri zetu, ndani ya akili zetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu. Amesema kwa damu yake tumesafishwa na matendo mafu na dhamiri zetu zote, ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana yake hakuna awezaye kumwabudu Mungu pasipo damu ya Yesu. Hakuna toba bila damu ya Yesu. Hakuna msamaha bila damu ya Yesu. Hakuna utakaso bila damu ya Yesu. Na hawezi mwabudu Mungu wa kweli pasipo damu yake kukutakasa na kubadilisha historia yako. Ni kwa damu ya Yesu peke yake twaweza kumwabudu Mungu wa kweli, na dhamiri zetu zinabadilishwa na kumwelekea Mungu aliye hai. Oh, na matendo yote mafu yanayozalisha mauti na laana na mikosi kimwili na kiroho yanaondoshwa kupitia hiyo damu, na laana zote na mikosi yote, roho za magonjwa zinaachia kupitia hiyo damu. Maana kama damu hii inaondoa matendo mafu, maana magonjwa ni matokeo ya tendo. Ulaji pia unachangia magonjwa mbaya, ulaji mbaya wa kula ovyo ovyo, kila chakula unachokula kinazaa magonjwa pia. Matendo huzaa magonjwa. Ukiwa mzinzi lazima uathirike na ukimwi. Radosanda, ukiwa jambazi lazima ukamatwe, ufunge na uawe. Ukiwa malaya lazima ufumaniwe na upigwe na ushitakiwe. Yes, ukiwa mchawi lazima uawe. Yanda rabasika. Lakini kwa damu hii ya Yesu inasema inaondoa kila matendo ya mauti ya dhambi. Maana yake hata kama ulifanya uovu kama Rahabu, Rahabu alisamehewa kupitia damu ya mwana-kondoo, naye akawa moja ya vizazi radosendo rabasika vya bibi yake Yesu, kwa maana alikubali damu ya mwana-kondoo iliyosafisha wana wa Israeli, iliwatoa wana Israeli Misri. Na ile damu ilikuwa ni mfano wa Yesu tu, nayo ilivuviwa nguvu ya damu ya Yesu ikaondoa dhambi zao. Je, inakuwaje damu ya Yesu? Haijalishi umeishi umalaya, umeishi ushirikina, leo jaribu damu ya Yesu ishindayo nguvu ya dhambi na matendo yake na tabia zake, na inaondoa magonjwa yote yanayopingana na dhambi, na utamuona Yesu Kristo akiyabadilisha maisha yako. Radoshenda yanda rabasika. Naomba tusimame. Let us stand. Yeri bikaramonda. Wherever you are, the presence of God is full here. I feel the presence of Jesus Christ himself here. And I feel the presence of blood of Jesus Christ. Here the blood of Jesus is ready to cleanse you and to purify you.
Amen.
The blood of Jesus is ready to break all the yoke. Oh, to purge you from any evil deeds, actions, any evil behavior, actions of the blood guiltness of your father. And today, through the blood of Yeshua, you are going to be cleansed and the sins are going to be removed. Oh, you are going to receive remissions, not only of your sins, even remissions of the blood guilt of your father. And you are going to be free and free indeed. Thank you, Jesus.